Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa alkaun wa rafa'a as-samaa wa banaha wa basata al-arda wa dahaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayakumullahu ma'a dawrati kaifa bada al-khalq, wa hayakumullahu ma'a dawrati kaifa bada al-khalq. Albidayatu wama albidaya, kana Allahu wala shay'a ma'ah wa kana arshuhu ala al-ma'. Fa awwalu ma khalaqahu Allahu al-arsh, thumma khalaqa Allahu al-ma' wa kana arshuhu ala al-ma', thumma khalaqa Allahu al-qalam wa huwa raqam thalatha. Fatakallama Allahu ma'a al-qalam faqala lahu ya qalam uktub, fanshaqa alqalam wajara yaktubu fi lawhi almahfuz wa huwa almakhluqu raqam arba', fajara yaktubu fi lawhi almahfuz ma kana wama yakunu idha kana kaifa yakunu. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wa qala aidan inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Alhamdulillah, sifa njema ni zake Allah tabaraka wa taala, yeye muumba wa ulimwengu, aliyeziinua mbingu, aliyeitandaza ardhi na kutudhalilishia nayo. Nashuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Pia Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake. Sala na salama zimuendee yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote ambao watakaoiga mwenendo uliokuwa bora hadi siku ya malipo. Naomba Allah tabaraka wa taala aniweke mimi pamoja na wewe ambao tunafuatilia madarasa haya kuingia peponi pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Amani ya Mwenyezi Mungu na baraka zake na salama zake ziwe pamoja nawe. Unakaribisha kwenye kipindi chetu Albidayatu wama albidaya, mwanzo ni upi? Mwanzo, tunapozungumza mwanzo, tunazungumza mwanzo wa jambo letu hili la ulimwengu, kabla ya watu kuumbwa, kabla ya viumbe vyote kuumbwa, milima, mawe, miti, mabahari, ulimwengu ulikuwa vipi? Ulimwengu ulikuwa wapi? Swali la kujiuliza, Allah muumba alikuwa wapi? Walikuja masahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wakamuuliza, ya Rasulullah, aina kana rabbuna qabla an yakhluqa as-samawati wal ard, alikuwa wapi Allah tabaraka wa taala kabla hajaumba mbingu na ardhi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu, kana fi ama ma fawqahu hawa wama tahtahu hawa. Allah tabaraka wa taala hakuwa sehemu yoyote, manake hakuwa amezungukwa na kitu chochote ya kwamba yeye iko sehemu ambayo ni specific, sehemu fulani, yani juu yake eti kiwe kitu wala pembeni yake kiwe kitu. Hapana, alikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulikuwa hakuna juu wala chini, pembeni, kulia wala kushoto. Fahamu ya kwamba alikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kisha Allah tabaraka wa Taala akaanza kuumba, na kiumbe wa kwanza alianza kuumba ni arshi yake tukufu, kiti chake cha enzi. Allah tabaraka wa taala anasema arrahmanu ala alarshi stawa, Arrahman mwingi wa rehema, mwenye kuremesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, ametua kwenye arshi yake. Kisha Allah tabaraka wa taala baada ya kuumba arshi, wakana arshuhu ala alma, wakana arshuhu ala alma. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba maji, arshi yake ikawa iko juu ya maji. Kisha Allah tabaraka wa taala akaumba kalamu kama kiumbe namba tatu. Kisha Allah tabaraka wa taala akazungumza na kalamu, faqala lahu uktub, akaiamrisha iandike. Fakataba ma kana wama yakunu idha kana kaifa yakunu, ikaandika yaliyokuwepo na yatakayokuja na yatakapokuja yawe vipi. Fajara yaktubu fi lawhi lmahfudh wa huwa almakhluqu raqam arba, kalamu ikawa inaandika kwenye ubao mtakatifu, ubao Allah tabaraka wa taala. La yalmasuhu layadi la.
Yubsiruhu luyun, ubao ambao mikono haigusi, macho hayaoni, ubao mtukufu wa Allah tabaraka wa taala, kama Allah alivyozungumza subhanahu wa taala, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, wal imamu al-mubin huwa al-lawhul mahfuz. Allah tabaraka wa taala anasema kila kitu kikaandikwa kwenye ubao uliokuwa mtukufu, ubao mtukufu, ubao Allah tabaraka wa taala, al-lawhul mahfuz, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Kisha Allah tabaraka wa taala anasema akaanza kuumba na kila kitu alichokiumba kiliumbwa kwa mpangilio makhsus, mpangilio maalumu. Imekuja hadithi ya Abdullah ibn Umar ibn al-As radhiyallahu anhuma, anasema kataba Allahu maqadira al-khalaiq, kataba Allahu maqadira al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sanati wa kana arshuhu ala al-ma, ya kwamba Allah tabaraka wa taala alipanga mpangilio wa viumbe wote tangu wa mwanzo hadi wa mwisho, na jinsi mambo yatakwenda itakuwa vipi, na maisha ya viumbe na riziki zao na uhai wao na ajali yao na kila kitu, miaka 50,000 kabla ya kuviumba, yani kabla ya utekelezaji. Allah tabaraka wa taala aliandaa kwanza hiyo barnamij ya kila kitu na jina lake na mpangilio na maisha na kila kitu. Yani nazungumza ulimwengu kwa ujumla. Tunapozungumza ulimwengu ni kwamba tunazungumza dunia na mbingu na galaxies na sayari na nyota na mavumbi na gesi na kila kitu kinachojulikana kama ni kiumbe kinaingia ndani ya ulimwengu. Yani Allah tabaraka wa taala amepanga hiyo mpangilio uwe hivyo kwenye nidhamu maalumu, ni sheria maalumu, kabla ya kuvileta duniani, kabla ya kutekeleza uumbaji wake miaka 50,000. Na hadithi ni sahihi, rawahu al-Imamu Muslim, rawahu al-Imamu Muslim. Kumbe kila kitu ambacho kipo ni kwa mpangilio Allah tabaraka wa taala. Hakuna kitu ambacho kinatokea kwa bahati mbaya, wala hakuna mambo ambayo yametoka kwa asili tu ya ajili ya nature, kama gisi baadhi ya watu ambao atajiribiyin wanasayansi wanavyodai ya kwamba kulikuwa tu mkusanyiko, vitu vikajikusanya kisha baadaye vikatokea viumbe. Haikuwa hivyo, sio ukweli. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu Allah tabaraka wa taala aliumba kwa kadari. Na haya si maneno ambayo tuko tunatoa kichwani, haya ni maneno yanatoka kwenye kinywa cha mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sio sawasawa na maneno ambayo anazungumza sijui Aristotle na kina Newton na wakina Galileo na wengine. Haya ni maneno ambayo yamethibitika kutoka kinywa tahara, kinywa kitukufu, kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama yantiqu anil hawa, hazungumzi matamanio ya nafsi yake. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu kimekuja alikiumba Allah tabaraka wa taala kwa mpangilio, hakikuja parazar. Kwa siku ya leo nitazungumza kwa dakika chache tu, kwa sababu hili darsa nilipana sana na tumeamua kuchukua hili darsa kwa sababu tumeona ya kwamba kuna waharibifu wamevamia mtandao na vijana wetu wengi wako busy sana na mtandao. Inabidi tuwafuate huko mtandaoni ili kuwafundisha, kuwaokoa. Kuna vijana wetu wachokonozi au ni mtihani sana. Wachokonozi wanazungumza mambo makubwa makubwa ya kumkufuru Allah tabaraka wa taala, lakini tutakuwa tunasimulia moja baada ya lingine ili kuzitaharisha na kuwasafisha Waislamu bihaulillahi tabaraka wa taala. Na wale ambao wanataka kujifundisha wanakaribishwa, subscribe kwenye chaneli yetu hii, kisha share, comment, ili tunapotoa darasa lingine uwe ni miongoni mwa watu wa kwanza kupata madarasa kama haya. Hebu tuendelee na darasa letu. Allah tabaraka wa taala anasema kila kitu kimeumbwa kwa qadar. Fa awwalu qadar nufidha qadar khalqul kaun. Allah tabaraka wa taala baada ya kuumba arshi akaumba na maji. Kwa hiyo katika ile mipangilio kwenye ile qadari yaliyoandikwa na kalamu, Allah tabaraka wa taala Akaumba ulimwengu, akaumba ulimwengu. Ulimwengu hapo tumesha ufasiri. Sikiliza vizuri hapo nyuma, ulimwengu tumeshafasiri ni nini. Allah tabaraka wa taala akaumba ulimwengu, fakhalaqa alkaun, alkaun makana shay, ulimwengu haukuwepo, hapakuwa chochote kama tulivyozungumza, alikuwepo Allah tabaraka wa taala peke yake. Alkaunu makana shay, ma kana hunalika jin wala ins wala samaa wala jibal wala ardh wala hajar, hakuna chochote, hapakuwepo binadamu, hapakuwepo majini, hapakuwepo milima, bahari wala chochote. Kana alkaunu la shay, haikuwepo chochote. Jaa amrullahi ila alma, Allah tabaraka wa taala ikaja amri yake juu ya ma, an yukhlaqa min zabadihi al-ard wa min bukharihi wa dukhanihi an yukhlaqa as-sama. Ikaja amri Allah tabaraka wa taala ya kwamba kutokana na mapovu ya bahari itengenezeke ardhi, ikatengenezeka ardhi, kisha kutokana na moshi na gesi ya maji ikatengenezeka mbingu. Anasema Allah tabaraka wa taala, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma. Anasema Allah tabaraka wa taala, hawaoni wanaokufuru ya kwamba mbingu na ardhi vilikuwa vinashikana kabla ya hapo. Mbingu na ardhi vilikuwa vinashikana, palikuwa hakuna mbingu wala ardhi, vilikuwa vinashikana vyote kwa pamoja. Fafataknahuma, Allah tabaraka wa taala kisha sema akaviachanisha, anajua kisa alivyoviachanisha Allah tabaraka wa taala. Qul a'udhu birabbil falaq, sema na apa kwa Mola aliyepambanua nini? Aliyepambanua mbingu na ardhi, aliyepambanua akaviachanisha mbingu na ardhi na kitu kama hichi. Hii sayansi ya leo inakiri hicho kwamba kulitokea kitu ambacho kinaitwa the Big Bang, mpasuko uliolipuka ambao uliachanisha mbingu na ardhi, lakini sisi hatutaki kuchukua hatutaki sayansi ndio itusahihishe, kwa sababu sayansi hii ilikuja nyuma, the Big Bang, haya maneno waliozungumza au wana sayansi na falsafa ni nyuma kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshazungumza haya kabla, huko mbali kabisa. Kumbe mbingu na ardhi vilikuwa vinashikana, kisha Allah tabaraka wa taala akaviachanisha. Katika surati Fussilat Allah tabaraka wa taala anasema qul ainnakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam sawa'an lis-sa'ilin thumma stawa ila as-sama'i wa hiya dukhanu faqala laha wa lil-ardi i'tiya taw'an aw karha qalata ataina ta'i'in. Anasema Allah tabaraka wa taala kuwajibu wa makafiri, kweli mnamkufuru yule aliyeumba ardhi kwa siku mbili kisha akaweka milima akaweka milima huku akaweka na riski zake na baraka zake kwa siku nne, kisha Allah tabaraka wa taala akakuwa amekaa mbinguni. Faqala laha walil ardi itiya taw'an au karha, kisha Mwenyezi Mungu Allah tabaraka wa taala akaviita mbingu na ardhi, nijieni mimi kwa kupenda au kwa karaha. Qalata ataina ta'iin, qalata ataina ta'iin, vikajibu ya kwamba tunakujia Mola wetu kwa utiifu. Faqadahunna sab'a samawati fi yawmaini, kisha Allah tabaraka wa taala akapambanua mbingu na ardhi. Allah tabaraka wa taala akaziumba mbingu pia kwa siku mbili. Kwa hiyo zinapatikana ardhi ziliumbwa kwenye siku mbili na vyote vinavyopatikana ardhini katika siku nne, baraka zake, milima na mimea na kila kitu katika siku nne. Kisha Allah tabaraka wa taala akaziumba mbingu katika siku mbili. Kwa hiyo ni sawasawa na gisi alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, kama Qur'an inavyosema, thumma stawa ala al-arsh. Allah anasema kwamba aliumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo katika siku sita imekamilika. Allah tabaraka wa taala aliumba katika siku sita, na wala Allah tabaraka wa taala alikuwa hahitaji hizo siku zote ili kuumba, lakini kwa sababu ni programu ameipanga yeye kwa hikma yake iwe hivyo, alikuwa na uwezo wa kusema tu mara moja kuwa na ikawa. Allah tabaraka wa taala wala hachoki. Sisi hatuna itikadi kama za wenzetu huko ya kwamba Allah tabaraka wa taala aliumba kisha akachoka akapumzika. Allah bila shaka hawezi kupumzika, hawezi kupumzika. Uchovu ni Ni sifa ya upungufu. Allah tabaraka wa taala ni muweza wala hachoki. Insha Allah unakaribishwa, kwa sababu kipindi kama hiki kinaendelea ili kuwatoa watu ujinga, kuwatoa watu ujinga. Kipindi kama hiki kinaendelea, kisha tutaendelea na kuzungumza kuhusu masafa kutoka ardhini kwenda mbinguni ni muda kiasi gani, ni umbali kiasi gani, ili tuende tunapanua na tuweze kujua ukubwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwanadamu ana tabia kwamba anaheshimu mtu au kitu kutokana na maarifa au ule nguvu au ule ukubwa aliyekuwa nayo. Manake tunampatia mtu heshima au tunakiheshimu sawa na kile cheo chake au ule uwezo kilichokuwa nacho. Mfano tunamheshimu mzungu kutokana na teknolojia iliyokuwa kubwa ambayo tunaiona, lakini tunamsahau Allah tabaraka wa taala aliyefanya mambo makubwa kama haya, subhanallah, aliyemuumba hadi wewe mwanadamu na hiyo teknolojia yake yeye ndiye kampatia hiyo maarifa, bali teknolojia inatokana na hii ardhi ambayo Allah tabaraka wa taala ameiumba. Kwa hiyo kila kitu ni chake Allah tabaraka wa taala. Share, comment, subscribe kwenye channel yetu hii, kwa sababu ili ambapo kipindi cha kufuata kitakuja uwe ni wa kwanza kujipatia faida. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.